Yes, wadau, yes. Welcome back to my YouTube channel. Nawashukuru sana wadau kwa kuzidi kusupport YouTube channel hii, kwa kuzidi kuangalia, kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana. Okay, if you are new here, please remember to subscribe, like, comment na kushare. Yes wadau, kwa wale wageni tambueni kwamba YouTube channel hii inahusiana na kutoa simulizi sahihi. Okay. So leo wadau, naenda kuwapigia story sahihi, simulizi ambayo yenye ni halisia kutokea nchi ya South Africa, I mean SA, hasa sehemu inayotambulika kama Cape Town. So guys, mnamo mwaka 1900 mpaka 2000 hapo kulikuwepo na gangs mbili zinazotesa sana katika nchi ya South Africa, especially eneo la Cape Town. Na gang ya kwanza ilikuwa inatambulika kama the Hard Livings. Yes, kwa Kiswahili tutaita maisha magumu gang. Na hii gang in official walikuwa wanajiita the British Gang. Hao walikuwa wanajiita the British Gang, na isitoshe walikuwa wanatumia bendera ya Uingereza kama nembo yao mzee. Na hii gang ndio ilikuwa gang ambayo ni ya kwanza kuanzishwa. Ilikuwa ni gang iliyoanzishwa mnamo mwaka 1971. Nikisema ilikuwa ni ya kwanza kuanzisha, namaanisha kwamba ni gang ambayo ni korofi sana katika nchi ya South Africa, lakini walikuwepo na washindani wao. Nikisema washindani wao, walikuwepo na gang nyingine ambayo ilikuwa inafanya matukio ya kutisha kama wao, na walikuwa waivani kabisa. Gang hiyo ya pili inatambulika kama the American Gang. Na gang hiyo pia na yenyewe ilikuwa inatumia bendera ya nchi ya Marekani. So tukirudi kwenye hii gang ya kwanza, the British Gang kama Hard Livings Gang, wao kwanza walikuwepo memba ni 28 tu. Yes, lakini walikuwepo na makundi makundi madogo madogo huko mitaani. Makundi yao walikuwa wanatambulika kama the Junkie Funky Kids, Ghetto Kids, Nice Time Kids, the Terrible West Siders na vitu kama hivyo. Na kama nilivyokwisha kuambia kwamba ilianzishwa mwaka 1971 na waanzilishi wa gang hii and the Hard Livings walikuwepo ni mtu na mdogo wake. Kaka alikuwa anaitwa Rashid, alafu mdogo wake alikuwa anaitwa Rashad. Rashid na Rashad. Na upande huu wa gang ya the American Gangs, gang hii ilikuwepo na watu 26 na kadiriwa walikuwepo na watu 26 mpaka 27 tu. Lakini pia na hawa walikuwepo na vikundi vidogo vidogo sehemu mbalimbali katika mji wa Cape Town. Na hivyo vikundi vidogo vidogo, kuna kikundi kilikuwa kinaitwa the Ugly American, Alafu kingine kilikuwa kinaitwa Young Americans, nyingine ilikuwa inajiita Dollar Kids, nyingine ikajiita Sex Boys, nyingine ikajiita The Dollar Boys. Ni hatari mbaya. So gang hizi mbili, yes, asili yake ni kwamba ilianzia gerezani. Yes. So, huyu Rashid bwana alishawahi kufungwa akapelekwa gerezani, so akawa yuko na gang yake wanatesa mbaya sana, lakini baadaye wakaja wakawa wanakorofishana wale inmates magerezani, wakawa wanakorofishana sana, afu ndo akatokea mnyama mmoja naye anatambulika kama the Neville Harold au Jack Lonte. Alikuwa anapenda sana kulitumia hilo jina la Jack Lonte, lakini jina lake lilikuwa anaitwa Neville Harold. Huyu jamaa akaamua kuanzisha gang yake, ndio ikawa inajiita the American Gangs. The American Gang. So hizi gang mbili zilikuwa haziivani kutokea gerezani mpaka mtaani, ndo mtaani ikaja ikawa established na ikazidi kukomaa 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 kukomaa. Yes, na kama nilivyokwisha kuambia kwamba gang hii ya The Hard Living ilianzishwa mtu na mdogo wake, lakini gang hii ya pili ilianzishwa na huyu jamaa anayetambulika kwa jina la Jack Lonte. Na gang hii ya The American Gangs ilichelewa kuanzishwa kwa sababu ni chimbuko la The Hard Livings. The American Gang ilianzishwa mwaka 1983 na pia na yenyewe ilikuwa na makundi madogo madogo kama nilivyokwisha kusema. Yes, na swala kubwa la hawa majamaa kugombana ni kwamba mwanzilishi wa The American Gangs aliweza kuwasaliti The Hard Livings or British Gang kwa kuweza kumuuza bwana gangster wao mmoja mtaani kule, aliweza kumuuza jamaa akauawa. So the American na the British Gang wakaona huyu jamaa ni wakiwaki, wakamchukia, Hatari mwanangu. So ule jamaa akaona isiwe tabu, now one what I can do, na mimi naanzisha gang. Ndo hiyo akaanzisha gang yake kama the American Gangs, ambayo waliweza kwenda mpaka gerezani wakashindwana hivyo hivyo, na gangs ikabidi zikaendelea kukua. Yeah, in short ni kwamba mwaka 1996 mwanzilishi wa the Hard Livings or British Gang aliweza kuuawa. Yes, na kikundi kimoja kinachotambulika kama PAGAD. PAGAD hii ni People Against Gangsterism and Drugs. People Against Gangsters and Drug ndo kwa kifupi inatambulika kama PAGAD. Hichi ni kikundi mahususi ambacho kilikuwa kinashughulika na magangster. Wenyewe walikuwa wanasema hatuhitaji magangster. So leader wa kikundi cha Hard Livings or Britain, I mean British Gang aliweza kuuawa na hicho kikundi na ni mwaka 1996. Na unaambiwa mwaka 2019 mdogo wake Rashad aliweza kuuawa maeneo yale yale ambayo kaka yake aliweza kuuawa, na aliuawa na hicho hicho kikundi ambacho kinatambulika kama the PAGAD, the People Against Gangsterism and Drug. Yes, upande huu wa pili kwenye the American Gang ni kwamba yes, kiongozi wao pia alikuja akauawa na kikundi kile kile cha PAGAD, lakini kikundi cha the American Gang kilikuwa ni cha tofauti sana because waliweza kuwa more developed sana. Kwanza walikuwepo na system kama ya kiserikali na uongozi wao wa juu kabisa walikuwa wanatambulika kama USA Senator. Yes, ulikuwa ukikaa kwenye ile ranki ya juu kabisa walikuwa wanatambulika kama USA Senator. Na walikuwepo na makao yao makuu kama ikulu, na ikulu yao walikuwa wanaita White House. Na walikuwepo na protocol au sheria na miiko yao, walikuwepo na strategies, walikuwepo na masuala ya negotiation, walikuwepo na masuala ya meeting ili kuweza kuendesha hii in the American Gang. So ndio hivyo. Kwa hiyo kiongozi wao Jack Lontsie naye aliweza kuuawa mwaka 1999 hivi aliweza kuuawa na PAGAD, kile kikundi ambacho kinapinga ugangster na masuala ya madawa ya kulevya katika nchi ya South Africa. Ni miaka hiyo ya 90 huko. So swala kubwa ni kwamba hizi gang mbili ziliweza kuchukiana ni kutokana na Jack Lontsie kuweza kumsaliti kiongozi wake ambaye alikuwepo ni kutokea katika gang ya British Gang au Hard Livings Gang. So hizi gang zikawa mahasimu wakubwa sana katika nchi ya South Africa. So guys, hii ni unedited, nilikuwepo tu natembea tembea, so nikaona nikae chini kidogo niwapigie story. So guys, thank you guys for listening. Please, kuna video nyingi, story nyingi zinakuja. Please guys, don't forget to subscribe if you are new, share, comments and like. Thank you. Bye bye.
Help me to reach 1,000 subscribers.